La Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam tarehe 29 mwezi Januari mwaka huu liliwapata na kuwahoji wasichana wawili, mmoja akiwa na umri wa miaka 16 ni mwanafunzi wa kidato cha pili na mwingine akiwa na umri wa miaka 12. Wanafunzi hawa wanaishi maeneo ya Vijibweni, Kigamboni, Dar es Salaam. Jeshi liliwakamata na kuwashikilia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kutoa taarifa za uongo baada ya kutengeneza mazingira kuwa wametekwa na kwamba watekaji wanahitaji fedha kutoka kwa wazazi wao. Baada ya taarifa hizi kufikishwa kwenye kituo cha polisi, ufuatiliaji mkubwa ulifanywa, lakini kwa kuhusisha kamisheni yetu ya kisayansi, na baadaye watoto hawa waliweza kupatikana, na walivyofanyiwa mahojiano ya kina, walikiri kutengeneza tukio hilo la uongo ili waweze kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kutoka kwa wazazi wao. Watoto hawa walitoweka nyumbani kwao tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu wa 2025 na kuelekea Longoni Beach, kwa sababu mfumo wa kisayansi ulikuwa unaonyesha walienda wapi. Walielekea Longoni Beach ambapo walikesha hapo hadi tarehe 27 mwezi Januari mwaka huu wa 2025. Asubuhi yake walianza kuelekea maeneo ya Tungi hadi walipokamatwa wakiwa wanazunguka zunguka. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linalaani sana, na haya ni baadhi ya matukio ambayo yako kwenye mtiririko ya watu kutengeneza matukio na kudai pesa kwa wazazi au marafiki au ndugu, huku wakidai wametekwa na kutumia simu za watu wanaojidai wametekwa, kubadilisha sauti na kuwatumia wazazi wao kwamba wasipotuma pesa wale watu ambao wametekwa watafanyiwa vitendo vibaya, ikiwa ni pamoja na kupoteza maisha yao. Vitendo hivi vinaelekea sasa kuchukua nafasi hata kwa watoto, na hii ni dalili ya kupotea kwa maadili. Baadhi ya vijana, baadhi ya watoto wanaamua kwenda kwenye starehe na baadaye kufikiri ni jinsi gani watarudi nyumbani. Wanatengeneza matukio ya kufikirika ya uongo na kudai kwamba wametekwa, na ukizingatia ni makundi ambayo ni maalum, ambayo yanahitaji huruma. Hawa wote ni watoto wa kike, lakini malengo yao yalikuwa ni kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Jeshi la Polisi linalaani vikali tabia hii na haitavumilia mtindo wa baadhi ya vijana au watu wazima kutengeneza matukio ya kufikirika na kutengeneza taharuki, lakini wakati huo huo wakiwa na malengo ya kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu.
Sasa
Safi, niambie.
hivi hapa jirani kuna kijiji cha karibu hapa?
Kijiji kipo ila kina umbali kidogo.
Malengo yangu bwana, mimi kufika kwenye hicho kijiji nataka nikaitafute ikunyanyue au ikubwage.
Wewe nenda katika kijiji cha Mbazi, kuna mganga yupo fundi kule atakusaidia. Ila nakupa tahadhari, hiyo pikipiki unayopanda eza ikunyanyue au ikubwage.
Punguza ushauri basi, niache na maisha yangu. Mwimbe huo.
Tetere akili ya bundi uchulo.
Nacheka.
Sawa sawa kabisa Mutundulu. Elezea shida yako.
Nataka ikunyanyue au ikubwage.
Eh?
Tembe. Eti tembe. Ujeuri huo.
Twanga utwangile chaulile chako kisagagile cha miago mwana soza. Mwana soso bindo waliamba fiva mama kashumbea shabinti katako. Ikunyanyue au ikubwage.
Linacheka.
Kuliali tetele akili ya bundi uchulo. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Oh, akili ya bundi. Akili ya bundi. Hii hapa ndio ikunyanyue au ikubwage. Kuliali tetele akili ya bundi.